E bwana, ukiachana na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kukutana na Mbosso Khan ambaye inajulikana kwa jina la Jibebe, ambayo ngoma ile pale ilikuwa ya Diamond Platnumz, Mbosso Khan, lakini Lavalava pia, ambayo ngoma ile pale bana iliweza kufanya maajabu makubwa sana, kwa sababu ilikuwa kama vile ndio usemi wa town kwamba mtu ukizingua unaambiwa bana unaweza ukajibeba beba. Lakini bana, kitu ambacho kipo kwa sasa hivi ni kama vile kuna new track ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Mbosso Khan, kitu ambacho watu wengi hawajaweza kukitarajia kwa muda mrefu, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa waliweza kutulia, waliweza kumute sana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kama vile mambo yanataka kurudi, lakini pia wanataka kutoa ngoma ambayo haijawahi kutokea. Tumeona bado sana ya Lavalava na Diamond Platnumz, lakini pia watu wamekuwa wakisubiria ngoma ambayo ni ya Diamond Platnumz na Mbosso Khan. So bwana, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz Simba ameweza kusanuka kwa kufanya kitu kimoja. Kwanza aliweza kuposti picha mbili za Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia akaendelea kusema maneno fulani hivi na kusema kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote. Yani kama vile akiamini kabisa kwamba dunia yenyewe ni sehemu moja hapo ambayo ina mafuriko kwa wakati huo hapo na mvua ipo kote, lakini akaendelea kusema kwamba wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo maneno hayo hapo ya Diamond Platnumz aliweza kuongea katika caption yake, lakini pia akaweza kuandika karibu, lakini ikionekana kabisa nyimbo inajulikana kwa jina la Karibu, lakini pia akimaanisha kwamba ni ya Mbosso, lakini pia akiwa ameshirikishwa yeye hapo Diamond Platnumz, lakini pia ni track number 6 on Mbosso Definition of Love album. So unaweza kuona Diamond Platnumz naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushiriki katika album ya Mbosso ambayo inajulikana kwa jina la Definition of Love ambayo ni album, lakini pia ni kama vile ameweza kusema kwamba ni kama 100% dani kutokana na albamu hiyo hapo jinsi ilivyo. Lakini pia Mbosso aliweza kucomment ya kusema kwamba verse moja povu la moto. Eh bana, ndio maneno ya Mbosso, lakini pia Baba Levo alikuja chini na kuweka vimoji fulani hivi za vya moto, lakini pia kuonekana kusarenda na mashairi ambayo ameweza kuyatoa Diamond Platnumz. So Diamond ni mmoja kati ya watu ambao bwana wakifanyaga kitu huwa hawakosei, na albamu ya Mbosso inaonekana kabisa kwamba itakuwa mmoja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kitaweza kuleta very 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 definition of love. E bana, ndivyo iko hivyo siku zote, wakikutana watu ambao wanaweza basi huweza kuweza kweli kweli. Lakini kitu kingine ambacho ulikuwa haujui ni hiki hapa. E bwana, ukiachana na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kukutana na Mbosso Khan ambaye inajulikana kwa jina la Jibebe, ambayo ngoma ile pale ilikuwa ya Diamond Platnumz, Mbosso Khan, lakini Lavalava pia, ambayo ngoma ile pale bana iliweza kufanya maajabu makubwa sana, kwa sababu ilikuwa kama vile ndio usemi wa town kwamba mtu ukizingua unaambiwa bana unaweza ukajibeba beba. Lakini bana, kitu ambacho kipo kwa sasa hivi ni kama vile kuna new track ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Mbosso Khan, kitu ambacho watu wengi hawajaweza kukitarajia kwa muda mrefu, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa waliweza kutulia, waliweza kumute sana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kama vile mambo yanataka kurudi, lakini pia wanataka kutoa ngoma ambayo haijawahi kutokea. Tumeona bado sana ya Lavalava na Diamond Platnumz, lakini pia watu wamekuwa wakisubiria ngoma ambayo ni ya Diamond Platnumz na Mbosso Khan. So bwana, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz Simba ameweza kusanuka kwa kufanya kitu kimoja. Kwanza aliweza kuposti picha mbili za Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia akaendelea kusema maneno fulani hivi na kusema kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote. Yani kama vile akiamini kabisa kwamba dunia yenyewe ni sehemu moja hapo ambayo ina mafuriko kwa wakati huo hapo na mvua ipo kote, lakini akaendelea kusema kwamba wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo maneno hayo hapo Ya Diamond Platnumz aliweza kuongea katika caption yake, lakini pia akaweza kuandika karibu, lakini ikionekana kabisa nyimbo inajulikana kwa jina la Karibu, lakini pia akimaanisha kwamba ni ya Mbosso, lakini pia akiwa ameshirikishwa yeye hapo Diamond Platnumz, lakini pia ni track namba 6 on Mbosso Definition of Love album. So unaweza kuona Diamond Platnumz naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushiriki katika albamu ya Mbosso ambayo inajulikana kwa jina la Definition of Love ambayo ni album, lakini pia ni kama vile ameweza kusema kwamba ni kama 100% done kutokana na albamu hiyo hapo jinsi ilivyo. Lakini pia Mbosso aliweza kucomment ya kusema kwamba verse moja povu la moto. Bana, ndio maneno ya Mbosso, lakini pia Baba Levo alikuja chini na kuweka vimoji fulani hivi za vya moto, lakini pia kuonekana kusarenda na mashairi ambayo ameweza kuyatoa Diamond Platnumz. So Diamond ni mmoja kati ya watu ambao bwana wakifanyaga kitu huwa hawakosei, na albamu ya Mbosso inaonekana kabisa kwamba itakuwa moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kitaweza kuleta very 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 definition of love. E bana, ndivyo iko hivyo siku zote, wakikutana watu ambao wanaweza basi huweza kuweza kweli kweli. Pamoja na hayo yote lakini pia e bwana, ukiachana na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kukutana na Mbosso Khan ambayo inajulikana kwa jina la Jibebe, ambayo ngoma ile pale ilikuwa ya Diamond Platnumz, Mbosso Khan, lakini Lavalava pia, ambayo ngoma ile pale bana iliweza kufanya maajabu makubwa sana, kwa sababu ilikuwa kama vile ndio usemi wa town kwamba mtu ukizingua unaambiwa bwana unaweza ukajibeba beba. Lakini bana, kitu ambacho kipo kwa sasa hivi ni kama vile kuna new track ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Mbosso Khan, kitu ambacho watu wengi hawajaweza kukitarajia kwa muda mrefu, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa waliweza kutulia, waliweza kumute sana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kama vile mambo yanataka kurudi, lakini pia wanataka kutoa ngoma ambayo haijawahi kutokea. Tumeona bado sana ya Lavalava na Diamond Platnumz, lakini pia watu wamekuwa wakisubiria ngoma ambayo ni ya Diamond Platnumz na Mbosso Khan. So bwana, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz Simba ameweza kusanuka kwa kufanya kitu kimoja. Kwanza aliweza kuposti picha mbili za Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia akaendelea kusema maneno fulani hivi na kusema kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote. Yani kama vile akiamini kabisa kwamba dunia yenyewe ni sehemu moja hapo ambayo ina mafuriko kwa wakati huo hapo na mvua ipo kote, lakini akaendelea kusema kwamba wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo maneno hayo hapo ya Diamond Platnumz aliweza kuongea katika caption yake, lakini pia akaweza kuandika karibu, lakini ikionekana kabisa nyimbo inajulikana kwa jina la Karibu, lakini pia akimaanisha kwamba ni ya Mbosso, lakini pia akiwa ameshirikishwa yeye hapo Diamond Platnumz, lakini pia ni track namba 6 on Mbosso Definition of Love album. So unaweza kuona Diamond Platnumz naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushiriki katika albamu ya Mbosso ambayo inajulikana kwa jina la Definition of Love ambayo ni album, lakini pia ni kama vile ameweza kusema kwamba ni kama 100% done kutokana na albamu hiyo hapo jinsi ilivyo. Lakini pia Mbosso aliweza kucomment ya kusema kwamba verse moja povu la moto. E bana, ndio maneno ya Mbosso, lakini pia Baba Levo alikuja chini na kuweka vimoji fulani hivi za vya moto, lakini pia kuonekana kusarenda na mashairi ambayo ameweza kuyatoa Diamond Platnumz. So Diamond ni mmoja kati ya watu ambao bwana wakifanyaga kitu huwa hawakosei, na albamu ya Mbosso inaonekana kabisa kwamba itakuwa moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kitaweza kuleta very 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 definition of love. E bana, ndivyo iko hivyo siku zote, wakikutana watu ambao wanaweza basi huweza kuweza kweli kweli.